Kundi la Wahouthi lenye makazi yake nchini Yemen limesema litaendelea kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayotekelezwa na vikosi vya Marekani nchini humo. Kauli hiyo imetolewa jana Jumanne Disemba 31 na msemaji wa kundi hilo Mohammed Abdulsalam muda mfupi baada ya Marekani kutekeleza mashambulizi yake katika mji mkuu wa Yemen, Sana'a. Nanukuu, "Uvamizi wa Marekani dhidi ya Yemen ni kuingilia uhuru binafsi wa taifa linalojitegemea na kuendekeza kile ambacho Israeli imekuwa ikifanya katika mataifa ya Kiarabu, hususan kutekeleza mauaji ya raia eneo la Gaza," alisema Abdulsalam jana Jumanne. Kwa mujibu wa video iliyochapishwa na kituo cha kijeshi cha Marekani cha Centcom inayoonyesha vikosi vya taifa hilo vikifanya mashambulizi kwenda maeneo yanayoaminika kuwa na makazi ya wanajeshi wa Kikurdi nchini Yemen. Centcom ilisema Marekani ilitekeleza mashambulizi hayo kuanzia Jumatatu na Jumanne kutokea kwenye meli za kivita na kwa kutumia ndege za kijeshi zilizoko katika mataifa ya Mashariki ya Kati. Nanukuu, "Disemba 30 na 31, Jeshi la Marekani na ndege zake zililenga maeneo yanayokaliwa na Wahouthi na vituo vyao vya kijeshi. Mashambulizi hayo yalilenga kuharibu miundombinu ya utengenezaji wa silaha, makombora na droni za kivita," ilisema Centcom kwa kuchapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa X, yaani zamani Twitter. Kituo cha televisheni cha Kihuthi cha Al-Masirah TV kiliripoti jana kuwa takriban mashambulizi ya anga 12 yalifanywa na vikosi vya Marekani yakilenga wilaya mbili zilizoko katika jiji la Sana'a nchini Yemen. Katika kulipa kisasi, Wahouthi wanaoungwa mkono na Irani wamekuwa wakijibu mapigo kwa mashambulizi kwa kushambulia meli za kibiashara za Marekani na Uturuki zinazopita Bahari Nyekundu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kwa mujibu wa kundi hilo, limekuwa likitekeleza mashambulizi hayo kwa kulipa kisasi dhidi ya Marekani na Israel kufuatia mashambulizi mfululizo eneo la Gaza nchini Palestina. Wiki iliyoisha, Israeli ilianzisha wimbi jipya la mashambulizi ya anga eneo la Gaza na katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sana'a nchini Yemen, shambulizi lililoua watu watatu na kujeruhi zaidi ya wanne. Al Jazeera iliripoti kuwa shambulio lingine la Israeli nchini Yemen lilisababisha vifo vya watu watatu katika jiji la Hodeida nchini humo. Shambulizi lililolenga uwanja wa ndege wa Sana'a lilitekelezwa wakati ambao mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alipokuwa akisubiri ndege ndani ya uwanja huo. Saa kadhaa baadaye, Wahouthi walidai kulipa kisasi kwa kurusha makombora hadi ilipo kambi ya kijeshi jijini Tel Aviv na kwenye uwanja wa ndege wa jiji hilo. Kundi la Kihuthi lilitangaza kuudhibiti mji mkuu wa Yemen, Sana'a, mwaka 2014 na limekuwa likipigana dhidi ya vikundi vyote vinavyofadhiliwa na Saudi Arabia na Marekani mwaka huo. Katika hatua nyingine, balozi ya Israel katika Umoja wa Mataifa Danny Danon ametoa onyo la mwisho dhidi ya kundi la Wahouthi na kuwataka kuacha kuishambulia Israel. Danon alitoa onyo hilo juzi Jumatatu Disemba 30, 2024 huku akiionya Irani kuwa Israeli ina uwezo wa kufanya mashambulizi mfululizo hadi yalipo makao makuu ya taifa hilo jijini Tehran. Saa chache baada ya kutoa kauli hiyo, Israeli ilitoa ripoti kuwa mashambulizi kadhaa ya anga yameripotiwa kurushwa kutokea nchini Yemen, jambo lililoibua taharuki miongoni mwa raia wa nchi hiyo. Mashambulizi hayo ya Wahouthi yalilenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion uliopo jijini Tel Aviv nchini Israeli na kwenye kituo cha kuzalisha umeme kilichopo kusini mwa mji wa Jerusalem. Mashambulizi hayo ya Wahouthi yalitekelezwa na kwa kutumia makombora ya masafa marefu na makombora yaliyopachikwa jina la Zulfikar na wanajeshi hao. Mkuu wa kikundi cha Kihuthi Mohammed Ali Al-Houthi aliibuka na kusema Yemen haitoacha kuishambulia Israel hadi pale IDF itakapositisha uvamizi wake eneo la Gaza nchini Palestina. Namnukuu, "Mapigo yetu dhidi ya Israel yanalenga kujibu mashambulizi yao eneo la Gaza," aliandika Mohammed Ali Al-Houthi kwenye mtandao wa X, yaani zamani Twitter. Pamoja na kauli hiyo ya Al-Houthi, balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Danon alisema kuwa taifa lake halitocheka na mashambulizi ya Kihuthi yanayotokea nchini Yemen. Namnukuu, "Nimetuma ujumbe kwa Wahouthi, pengine mmekuwa hamzingatii kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati kwa miaka kadhaa sasa. Naomba niwakumbushe kilichotokea kwa wenzenu kundi la Hamas, Hezbollah na Asadi na wengine wote ambao walijaribu kutugusa. Naomba nitoe onyo la mwisho kwenu, hiki sio kitisho, ila ni ahadi kwamba na ninyi mtajuta," alisema Danon. Mwisho wa kunukuu. Wiki iliyoisha, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionya Wahouthi kwa Kilichofanywa na Israeli katika uwanja wa Sana'a na maeneo ya bandari nchini Yemen kuwa ulikuwa ni mwanzo tu. Tangu kuanza kwa uvamizi wa Israeli eneo la Gaza nchini Palestina Oktoba 7, 2023, zaidi ya raia 45,553 wameuawa, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, huku zaidi ya 108,379 wakijeruhiwa. Wakati huo huo, raia zaidi ya 1139 wameuawa nchini Israel, huku zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Baadaye zaidi ya 100 waliachiwa huru, huku wengine wakiendelea kushikiliwa mateka eneo la Gaza nchini Palestina. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.